Platform Show. Platform Show.
Boys and girls, ladies and gentlemen, we back again. Platform show shoringa guresho kugwa update zigize entertainment ngo ya iwacu ya 257. Amakuru nkayo nahandi ushobora kuyaronka atari kuri page yacu ya Facebook yacu izina rya Platform Show, cyangwa kuri channel yacu ya YouTube nawe nyene yacu izina rya Platform Show, Instagram na Twitter. Ndabibutsa kugira Platform Show hamukongera ko 257, hama atahandi ushobora kuyaronka updates, atahandi ushobora kuronka amakuru nkaya, atahandi ushobora kuronka abaririmbyi nk'aba, atahandi ushobora kuronka exclusive nk'izi atari ngaho nakubwiye. Beyond the camera, Logic Jamal. On the MIC mlikuwa na Egexo, the real special boy, that's my name, a boy from FAP, of course the Burundian's first young presenter. Yes, ukwezi ni bwahere, ukwezi ni bwahere, bila sija huyu jamaa hajafika hapa, lakini vile vile tunamrudisha tena hapa na story ambazo tutaziongelea huku na kule, na baadaye tutakuja kuongelea video ambayo alifanya. Story ambazo ni jamaa naye hapa ni Achillian kutoka Seje Music. Mambo vipi bro?
Safi sana, za kwako baba?
Fresh, uko sawa?
Eh, naona afya kweli, da kitambi tena.
Mshasikia mazee. Hata kuwe bosi. Welcome bro.
Ah, nimekaribia tena, niko home ila karibu tena na wewe.
Yes. Kusema kweli video nimeshaiona, video nimeshaipata, lakini kabla sijaongelea kwenye kuhusu video, mzee ulikuwa safari.
Yeah.
Nikishatizama video, sijui kama video itakuwa imetengenezwa huku ama imetengenezwa kule ambapo ulitokea. Kabla sijapasema, inabidi ndio paseme mwenyewe.
Quality ni nzuri, sio mimi nasema, kutokana na comment za watu. Video nimefanyia hapa. Ni production nimefanya kwa Amiri Pro na video nikawa nimefanya na Angular sababu amenikosha Papa Mpoli. Nikaona pia nifanye naye sababu ni mtu ambaye amefanya kitu ambacho nilifurahia zaidi. Yeah.
Yes, unasema kuwa amekuguza na touch ya ambayo alitumia kwa Papa Mpoli. Hebu ushapata wengine muda wa kuongelea na wengine ma producer ukawasikia wanatengenezaje mpaka ukarudi tena kwa Amiri kwa hii nani ya pili?
Unajua producer mkubwa sio kama iko capital au iko mikoani, something like that, but producer mkubwa ni la mafakazi. Ndio nimekutana na maproducer ambao wanafanya kazi, ila ya Burundi kuna maproducer. Amiri ni producer mkubwa na sio tu Amiri, kuna wengine Bedi Best, Pitch and Revolution ni miongoni mwa producer ambao wanafanya vizuri ambao nimeshafanya nao kazi na nimefanya na producer wengine wa Tanzania, ila nikitaka kucompare hatuwaheshimu kwanza hapa Burundi, they are strongest.
Na ushafanya nao kazi. Yes. Story ambazo nilizipata hivi karibuni Achillian ni haukuwa hapa Burundi, ulikuwa kabla sikosei umekuwa huko nchi ya jirani ya Tanzania.
Ndio.
Yeah. Tuambie kipi ambacho kilisababisha ukatoka hapo ukafikia Tanzania na kipi ambacho umetutolea kule mzee?
Baba, unajua ukiwa na mawazo madogo utakuwa mdogo kila siku. Ilikuwa ni proposal yangu, nimeongea na management, ikanibidi nifanye na watu wakubwa ili nikuze mziki wangu, sababu target yangu ni kufanya mziki usambae, uende mahali ambapo mziki wa Kiswahili unafika. Inshallah wamenikubalia Abdulaziz, ikabidi tuende Dar es Salaam. So kitu cha kwanza ilibidi kujifunza mziki, nitafanyaje mziki ili niwekeze kwenye huo mziki wangu. Yeah, ni kitu cha kwanza kinifanya niwe Dar es Salaam, nikutane na watu ambao wanafanya vikubwa sana East Africa na Afrika, kwa nini siseme hivyo? Ndio ilikuwa ni objective yangu. Yeah.
Yeah, ukisema kuwa ulikuwa unataka kukuza mziki, je, vipi kuna collab, kuna ngoma yote, kuna video yote ambayo Achillian ile alitoka amefanyia da?
Ya, ndio kuna makolabo, kuna mavideo. Yeah.
Tunasubiri nini? Ndio project ambazo zitafuata hivi karibuni.
Unajua ukiwa karibu na mtu utajua kila kitu kumhusu yeye.
Yes.
So kusubiri hata kesho naweza nikaachia kama mtu tu atakuwa amenifollow na nafuatilia kazi zangu.
Yeah. Yeah.
Ya, nimefanya kwa sababu ya shabiki. Sio nyimbo nimededicate kwa mpenzi wangu ati nitampatia tu anacheza kigetoni mwake. No, nimefanyia shabiki. Yeah.
Yes. Hivi umesharudi tayari na umerudi tu na ukatupiga bomu ambayo ni Salima Ranai iko kupitia YouTube channel yake, unaweza ukapitia pale ukaweka comment au ukapiga hata subscribe, sababu tunahitaji hivyo vitu na vile vile tunahitaji hela ya YouTube mazee. Tuambie, ushatuambia kuwa ngoma ambayo haukuifanyia huku ulifanyia huku sio da.
Yeah.
Lakini kutokana na kuwa Sage Music tayari hivi tuna fununu ama kuna habari zinasemekana kuwa tayari mna house ya production ambayo mna uwezo wa kufanya video.
Ndio.
Lakini hapo kwenye video ambayo ilitoka hivi karibuni si Sage Music Production ambayo ilitengeneza.
Kweli natumia kwamba sio muda mwafaka wa kuzungumzia hicho, ila kwa sababu ya heshima wacha ni éclaircir.
Wimbo nimeufanya na Angiler, sio kwamba Sage Music ilikuwa inashindwa, no, kwa sababu kwanza target mtu ambaye amefanya vizuri ikabidi nifanye naye. Kwa sasa Sage Music ina hizo mbinu za kufanya tuwe na house of production, tuwe tunafanya video na vitu vingine. Haijaanza makazi yake, ile itaanza makazi tu hapa hapa. Kwa hiyo sio kakana kwamba nimeacha Sage Music nifanye na Angiler, hapana, no.
Kipi ambacho kilisababisha hamjafanya kazi? Ilikuwa ni video ilikuwa production house yenu ilikuwa haijamalizika ama vipi?
Tayari tumeshazifanya na vyombo bado havijafika vyote, sababu tunategemea watu ambao wana moyo wa kupana, moyo wa kupeleka kipaji mbele. Unajua kuna maproducer wakubwa sana ambao wanaweza kuedit video hapa Burundi ambao unawajua, Kongo ambao unawajua. So tuna depend na watu ambao wana moyo, vitu vikifika tutaanza kazi, ila kazi hazijaanza officially. Yeah.
Lakini house of production yupo tayari hivi, mtu akikuja anaweza akafanya ama vipi?
Kwa sasa no. Kwa sasa haijawa tayari.
Yeah.
Yeah, kuna vifaa ila vifaa vijaenea, sababu hatufanyi vitu vya kitoto kitoto, unavyonielewa. Tunafanya vitu ambavyo mtu akiona anasema, da, hii ni video kweli. Yani itakuwa kwenye top 10 niseme za Afrika. Ndio.
Yes, post ambayo ilifanya Instagram siku 5 hivi zimeshaisha ni post ambayo Achillian alionekana kwenye gazeti moja la gazeti la nchini Tanzania, ambayo kwenye gazeti ilikuwa Diamond Platnumz, vile vile pilikuwa Davido, na caption ambayo zilikuwa zimewekwa kwa ule ni kuongelea ngoma yako Salima. Twende sasa kwa video ambayo hivi karibuni ishatoka, iko kwenye YouTube channel ya Achillian Official kama sikosei.
No, Achillian.
Achillian 2. Yes, unaweza kupitia pale ukaangalia, ukacheck video na ukaweka comment yako pale. Tulikuwa tunaiongelea ngoma. Mwisho wa siku Achillian ikawa kama wanamweka pale kwenye gazeti ambayo da mwenyewe nimeona nikashtuka mzee. Tuambie mbinu ambazo umezifanya kupitia hii ngoma ya Salima mpaka ukaweza kuweka kwa hii gazeti.
Unajua nilipokuwa TZ nilionana na wasanii wakubwa, na hivyo kuonana na wasanii wakubwa nilionana na wachapishaji wa gazeti wakubwa, mfano Papaso la burudani au jamaa ambao wanafanya hivi vitu. Wamefurahia kwanza kazi ambayo nilikuwa nafanya pale, ikabidi waulizie kazi zingine.
Yeah.
Na wamegundua kwamba kuna kazi ambayo nimeshafanya. Kwa hiyo wakaona inabidi tumbless udogo. Wakaonesha moyo wa upendo. Ilikuwa ni surprise tu. Kuna mtu jamaa wangu mmoja wa Iringa akaniambia, da, nilikuwa Dar es Salaam nikaona chapisho fulani hivi, nikaona sura yako hapo, na mimi nilikuwa surprise, kanibidi niulizie, akanitumia caption kwamba kweli wamekuwa serious, wakaongelea kitu ambacho kilikuwa ni kizuri zaidi. Ndio hivyo.
Yes, sijatuma nguvu zote kwenye ngoma ya Salima. Acha nirudi kidogo kwenye Instagram yako ambayo umeshaweka caption na kusema kuwa ilikuwa tarehe 3 March ambayo ulisema umekuwa miongoni wa wasanii ambao ngoma zako zitaweza kuchukuliwa kwenye Boomplay.
Ndio.
Yeah, tuambie kwanza hii hatua Achillian na management yake ilimchukua muda gani kusema nyimbo zake ziweze kuchukuliwa kwenye Boomplay?
Imechukua muda mwingi. Wengi wanashindwa kufanya vitu kutokana na kutokujiamini. Ilikuwa ni dream, nikaweka kwenye project zangu, nikaambia management. Na nilishukuru Mungu sababu kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kukifanya, wao wakanitafuta wenyewe. Boomplay ambao wameona nyimbo zangu wakafikiria kwamba nafanya muziki Tanzania. Inshallah hiyo siku nilikuwa Tanzania, wakaniita kwenye maofisi yao, tukasaini kila kitu, mkataba kuhusu nyimbo zangu zianze kuchezwa Boomplay.
Yeah.
Ila sio tu Boomplay, ila kwa sasa nyimbo ziko kwenye iTunes, Amazon na zingine platform ambazo zinalipiwa.
Yes.
Yote nilikuwa na ndoto ambayo itafanya shabiki achangie kwenye mafanikio ya msanii.
Yes.
Yeah.
Yeah, Bongo tumeshatoa, niseme kuwa tumeshatoa mambo mengi ambayo tulikuta picha ambayo uliposti 24 Februari ulikuwa pamoja na Whozu vile vile na Barnaba. Tuambie, hawa tu ni watu ambao nimeona mmekaa nao kabisa, mmekaa nao kama mtakuwa mmepiga story 1 2 3. Kipi ambacho umetoa kwa hao jamaa wawili? Sijui kama ni hao tu mmeonana nao ama una wengine ambao tayari mmeonana nao. Tuambie kitu ambacho umetoka kwa wengine wasanii na hususan hapa Bongo ambayo ushatembea yako sana.
Kweli sio kama ni hao hao tu, sababu picha zilikuwa nyingi sana na sijapata muda wa kukaa chini, kazi za kutosha sana ili ni posti. Nimetoa utendaji kazi kwanza, ni watu ambao wako serious, wanaheshimu kazi yao.
Yeah.
Na ni watu ambao wajibase tu Tanzania, hata kama Tanzania kwa sasa ni nchi kubwa na ni nchi ambayo inabeba muziki wa Afrika Mashariki, nope. Watu ambao wanapenda muziki wao ufike Marekani ni kitu ambacho kimeniinspire kwanza. Kwa nini sasa na mimi ambaye nimetoka mikoani mikoani hivi nisiwe na mawazo kama hayo? Ni kitu cha kwanza ambacho nimependa. Alafu kitu cha pili ni hiyo connection. Najua ukikutana na mtu mkubwa Inshallah na utakuwa mtu mkubwa.
Yeah.
Yeah, ku keep contact ilikuwa ni kitu cha maana, na blessing ni watu ambao wamenitamkia mambo mazuri, maneno ya dogo, nenda utakuwa hivi, utakuwa hivi. Nimeshukuru sana na wacha niseme asanteni sana kwa yote ambayo wamefanya.
Yes. Kabla sijaenda kwa video vizuri, nirudi tena kwa picha ambayo uliposti. Hapo itakuwa imekuwa Bongo ama ni huku ni wapi?
Hapo ni Bongo, video ni ya si video ni ya ni Bongo. Bongo nilikuwa kwenye studio session. Yeah, tulikuwa tunashoot video hapo.
Yes. Na caption ambayo ulitia kwa hii picha kama jinsi mnaangalia hapo kwenye screen, aliandika kwanza acha nitoe shukrani za dhati na akaweza kutag watu ambayo The Mafik wakiwemo vile vile na Kwetu Studio ambayo ni watu ambao wanafahamika tayari nchini Tanzania, na akaweka ni kwa kuweza kunisaidia kwenye ukamilishaji wa hii project. Vile vile akaweza tena kutag Natacha wa mwanamke ambaye anafanya kazi zake vizuri sana hapa barani East Africa. Ni mwanadada ambaye anatokea hapa nchini Burundi na kuweza kuandika dada yangu kipenzi Natacha, mdogo wako nazidi kupambana na mimi ili na mimi nipate uwezo wa kununulia mama maji. Hii caption ambayo imeifanya Natacha amehusika kukutanisha na Kwetu Studio ama kukutanisha na The Mafik?
Unajua kuna watu ambao wanafanya vitu alafu hawapendi waseme. Ila niseme kwanza asante na watu ambao nimetaga hapo asante. Amechangia pia kwa njia moja au nyingine, niseme hivyo.
Amechangia kukutanisha na The Mafik na Kwetu Studio na mkaweza kushuti. Najua hapa hii video imeshutiwa na kwenye Kwetu Studio.
Ndio, Traveler ndo ameshuti na timu yake nzima.
Yes. Yeah.
Na ilikuwa ni video ambayo nimependa, kwa sijawahi kufanya video kama hii. Ilikuwa ni video kubwa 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 zaidi.
Yeah.
Yes.
Na Natacha amechangia kiwango kama pasenti gani? Achillian ile akiweka wazi.
Unajua kuchangia sio kutoa hela, mashauri na unaonyesha support kwa mtu mwingine.
Yeah.
Huo utu ni kitu kikubwa sana ambacho nachokipenda kwa wasanii. Ni dada ambaye ameonyesha hicho kitu. Ila kukutana sio kusema kwamba amechangia sana, amekutana na The Mafik sababu ni kundi kubwa ambayo inafanya kwa sasa vizuri Dar es Salaam.
Yeah.
Hata Traveler ni mtu ambaye anafanya video, ni baba wa maproducer wote Tanzania na
Yeah.
ila alichokichangia ni kikubwa zaidi.
Yes. Ile hivi ishaonekana Achillian ana ukaribu sana na Natacha. Nikicheki Instagram yake vile vile na song umeshaiposti mwende ambayo Natacha ameacha hivi karibuni.
Yeah.
Mahusiano yakoje ya Achillian na Natacha hivi?
Mahusiano. Hani dada ambaye anajituma, nampenda.
Yeah. Yes.
Unajua ukimpenda mtu afu mtu mwenyewe anajua, ukimheshimu anajua heshima afu na support heshima yako. Naona ni mahusiano makubwa sana kuliko yoyote ambayo unayojua.
Yeah. Ushafikiria Achillian leo ushafikiria kufanya collab na Natacha?
Yeah, it's among my projects. Ila bado muda ina depend kwanza, unajua unafanya na nani na unajua uwezo wako, ni mtu ambaye yuko busy busy sana. Ni pamoja na ma projects ambayo naziweka kwenye kichwa changu.
Leo akikupigia simu, Achillian njoo tufanye kazi, mwisho wa siku najua hiyo simu taipokea, ushafika tayari kwenye gari na kwenda kurekodi naye.
Tayari itabidi nifanye hivyo, yani mapema sana.
Yes, tushaachia ngoma ambayo ni Salima. Turudi nyuma kidogo ambayo inaonekana Achillian kwenye ngoma alikuwa amekasirika sana. Demo alikuzingua mzee.
Salima, tunaongelea historia za mapenzi, ni kitu ambacho kinaga ujanja. Sidhani kwamba kumeshatoka bingwa wa mapenzi. Tunagusia gusia vile vitu ambavyo unajikuta unampenda mtu, mtu anakuboa sana, unaona kumwacha uwezi, ila inabidi basi akuache, basi akuache ili uwe huru. Sababu unapopendana naye afu anakudanga ni kitu kibaya, kitu kama hivyo kimenifikia.
Yeah.
Nikaona ni share, sababu ni watu wengi ambao ni wahanga wa mapenzi, wanatamani kupata watu ambao watawaliwaza, ila ndio hivyo tena, hatupatagi bahati ya kuwapata watu ambao wanatupenda kama tunavyowapenda nini.
Hivi kabla ya kuandika huu wimbo na kutengeneza, itakuwa ni true story yako mzee ama vipi?
Ya, niseme kwanza, I'm a romantic boy, nazoea kuwa na maandishi ya mapenzi. Mapenzi ni vitu ambavyo vinanihitaji kwanza, na ni vitu ambavyo vinawatokea watu wengine kama mashabiki, kama bosi wangu mfano hivyo. Nikiona story ambayo itagusia kwa watu wengine inabidi niimbe. Percent kama 20 hivi ni kitu ambacho kimenitouch. Zingine percent nimedevelop sababu sijiimbi mwenyewe, naimbia shabiki.
Yeah.
Ndio.
Ni tayari ushawahi kuachwa na dem na mwisho wa siku da ukamind dem ukatoka kweli kweli?
Yeah, kwa njia nyingi, kuna mtu ambaye ashaniacha ananiambia sikutaki. Kuna mtu mwingine ambaye nataka nimpende ila ananiambia ni sikutaki, na kuna huyu kama Usalima mnapendana naye anakuambia hakutaki ila anakuambia kimatendo nini, maneno na kuflatia.
Anakuwa na kudangadanga kila siku.
Yeah. Video hii video ambayo ni video kali, na mwisho wa siku ninaona Achillian ukigonga gonga pale, kama unapiga piga karate, sijui ulikuwa Jet Li ama nini. Hivi unakuwa unagonga zile Steve, unakuwa unazigonga gonga na kwenda kwenye gym na kupiga ngumi kama zile.
Unajua mapenzi ina vitu vyake, eh? Mapenzi na vituko. Ushaona unampenda mtu unakonda sana, unaona uende basi gym, basi uende gym uone kama utatafuta body, uenda mwingine atakupenda zaidi. Unapoenda huko stress zinakufanya pia usifanye mazoezi yako ipasavyo.
Mwisho wa siku narudi.
Unarudi tena home Salima, huyo mtu mbaya.
Yes, hii video ambayo ulifanya hivi karibuni, kidogo nataka kujua mafanzi wako maneno gani ambayo mazuri ama mabaya ambayo ushapata kupitia ni video, kabla sijasoma comment ambazo washazidondosha hapo kwenye YouTube yako.
Kitu cha kwanza asante, nashukuru Mungu sababu kila mara nikifanya wimbo kuna kitu ambacho mashabiki wanaongelea sana.
Yeah.
Mfano nina moyo mgumu kama paka. Haya. Watu wanasema kwa nini umesema moyo mgumu kama paka? Ni jambo ambalo nalikuta sana kwenye makomenti zangu, Facebook, Instagram. Sijapata negative point sababu watu wanasema kwamba nilikuwa chini naendelea kupanda juu. Ni kitu ambacho namshukuru Mungu na kwamba kumbe naweza kujicontrol. Yeah.
Kipi ambacho kilisababisha kama 50% Achillian leo kafanya ngoma, tukiachana kusema kama 20% imekutouch, lakini kipi ambacho kimesababisha kukupatia idea ya kwanza kuandika hii ngoma?
Nimetaka kufanya wimbo ambao utakuwa easy, utakuwa rahisi kwa watu. Kitu cha kwanza hicho, wimbo wa kisasa. Nyimbo zangu zote ni za kisasa, ila huu ni wa kisasa kisana nini. Na nilitaka kufanya na producer mkubwa ambaye nilikuwa na dream kufanya naye. Nilikuwa namsikia sikia Amiri Pro.
Yeah.
Kwa hiyo kilichonitouch sana ni hicho kitu.
Yeah.
Nilikuwa studio, nilikuwa na ingine mawazo, ila ghafla nikaifanya. Ni it's like a freestyle, but a freestyle ambayo ilikuwa prepared. Yeah.
Yeah, kuna mtu ameweza kuandika comment akaandika eti ingoma TZ ndo kama kwao. Naona mzee ushawatega kule Bongo, ushawateka. Hebu tuambie kidogo, baada ya hii ngoma Achillian tumsubiri kwa nini?
Ndio.
Tumsubiri kwa lipi? Collabo ama ni zile video ambazo ulienda kuripua huko Bongo na utarudi nazo?
Kitu cha kwanza mashabiki wanapaswa kujua kwamba wao ndio mabosi wangu.
Yeah.
Na the way watavyonipush mbele ndo nitafanya vitu vizuri zaidi, sababu niko hapa kwa ajili ya shabiki, sio kwa ajili yangu. Kazi ziko za kutosha kweli. Mtapoonyesha mkono, mtapoonyesha support, bana, kuangusha sifikiri kabisa.
Yeah.
Yeah.
Kama hata kwa mapenzi.
Usu jamaa usu Salima sameshani boa.
Yes, kitu ambacho naweza kuongeza tu, demo akikuboa mwache tu aende. Mwisho wa siku tunatafuta wengine. Huyu akitoka na ushawahi kufikiria kuwa mwanaume wa mjini au wanaume wa mjini ni fresh kuwa na mwanamke mmoja ama ni fresh kuwa na wanawake wengi, sababu huyu akipiga stress basi tu uendelee na mwingine?
Unasema mwanaume mkamilifu na anayejielewa ambaye kwa 100% ni kamili, anastahili kuwa na wanawake wawili.
Wawili.
Ndio wanasema hivyo. Ila mapenzi ndio hivyo, ni kama kioo. Unavyovifanya vinakurudia, ni kama unajiona. Usipokuwa mwaminifu kwenye mapenzi yako na mwenza wako naye atakuwa mwaminifu. So inabidi kuwa na umoja, unaacha mambo ya wawili wawili.
Yeah. Hivi uaminifu wa Achillian wage ili aliziki inabidi awe na wanawake wangapi?
Mimi dafu nina historia nyingine nyingine ambao mi inabidi mtu mmoja, sababu sipendi kitu kinisumbue. Muziki unanichukua muda mwingi sana, afu nikiweka wanawake wawili nope. Inabidi kuwe girlfriend tu wa kuchukua muda mdogo tu kwenye maisha. Ndio.
Umoja, wengine ukiwa hata na watatu hamna shida, maisha yanaendelea. Yeah.
Lakini akiwa kamili hapo sawa. Wanawake wawili.
Yes. Hivi tuambie, umeshatuambia kuwa wasubiri project ambazo tunaziandaa ni itakuwa kama surprise, lakini kitu ambacho nataka nakitegemea kukiona hivi karibuni, tushamaliza collab na Champagne, mwa msanii ambaye mlifanyia hapa Burundi.
Ndio.
Target ambayo ni ipi karibuni ambayo unategemea kuifanya collab hapa Burundi?
Hapa Burundi kusema ni kitu ambacho nilichokuwa nawaza hakijatimilika hivyo. Wacha tuone, ila nilipokuwa Tanzania kuna kazi ambazo nimezifanya na watu wengi ambao hata picha zao sijaziposti, sababu nilipoposti picha ya kwanza ya pili watu wakaanza sema utafanya na Whozu, utafanya na Brother Duli, utafanya na mtu fulani.
Yeah.
Kumbe nikiposti na kila mtu atasema kwamba nafanya nani, nitafanya nao collab. Nilikuwa na bora nisilete miayusho something like that, nione ni calm down.
Watu waone kama itakuwa surprise, ila nimeenda kufanya na watu wakubwa. Natumai kwamba kazi zitakuwa ni kazi kubwa sana. Wakisema "Achillian ni msanii wa Kongo, msanii wa Burundi, kwa nini anafanya vitu hivi vikubwa zaidi?"
Yeah.
Itakuwa ni kitu kizuri na ndicho ambacho nachokipenda, ni malengo yangu pia.
Na kuwekeza uwezo pia.
Yeah, uwezo ni akili, ni kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa.
Yeah. Yes.
Ndio.
Kuna neno ambayo unaweza uka push kwenye interview ukaweka nyuma na kuambia sijui mafanzi wako, mafanzi wa muziki wote mzuri kwa ujumla.
Nawapenda kitu cha kwanza, kitu cha pili, inabidi wawe in contact ili wapate kazi zangu.
Yeah.
Alafu kitu cha tatu inabidi tutengeneze afya yetu, ni kitu ambacho kinanipa stress sana. Wanavyosema tunawe mikono inakaa inapendeza. Inabidi
Na kutosalimiana. Sasa hivi wale ambao wana wapenzi vipi wakionana kuna kusalimiana?
inabidi tu wajikinge. Unajua afya ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana duniani.
Yeah.
Inabidi tuwe vigilant sababu itapofika Burundi, Europe watu wanakufa zaidi wakati wana uchumi, wana madokta wakubwa, iweje hapa Afrika sasa?
Okay. Basi Afrika ni balaa.
Ya, tuwe makini zaidi.
Ni coronavirus ambayo tunaongea sasa, kuosha, kunawa mikono, kuepuka kusalimiana sana. Hivyo wale wana wapenzi ndio najiuliza sasa, hutamsalimia kweli mpenzi wako?
Mdenda wapi? Mdenda ni kwenye masimu tu anaangalia.
Yes, hii ni platform show. Unaweza kupitia page yetu ya Facebook na channel yetu ya YouTube, vile vile Instagram na Twitter tuko pale. Tupate pale platform show. Bro, nikushukuru sana.
Asante pia, asante nyumba kubwa.
Yeah. Platform show, behind the camera tuko pamoja na Logic Jamal, a Gigs the real special boy. That's my name, a boy from FAP. Wewe ongezea tu Burundians, alafu unaweka first young presenter, itakuwa poa tu zaidi. Facebook tuko pale, YouTube tuko pale, Instagram na Twitter pote tupo. See you.
Platform Show. Platform Show.